Urusi imepiga marufuku raia 13 wa Japan kuingia nchini humo, wakiwemo wenye viti wa makampuni ya Toyota pamoja na Viber. Hatua hiyo inakuja kulipiza kisasi kwa vikwazo vya Tokyo dhidi ya Moscow, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilitangaza siku ya Jumanne. Orodha ya watu waliopigwa marufuku kuingia nchini Urusi ni pamoja na mwenyekiti wa kampuni ya Toyota aitwaye Akio Toyoda, mkurugenzi mtendaji wa Viber Rakuten Group Hiroshi Mikitani, pamoja na rais wa shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan Akihiko Tanaka, miongoni mwa wasimamizi wengine 10 wa biashara. Hatua hiyo ilikanushwa na katibu mkuu wa baraza la mawaziri la Japan Yoshimasa Hayashi, ambaye alidai kwamba marufuku hiyo inapunguza shughuli halali za kampuni za Kijapani nchini Urusi na haikubaliki kabisa. Aidha, aliongeza kwamba serikali ya Japani imefanya maandamano na Urusi kuhusu hatua hiyo. Japani imeweka vikwazo vingi dhidi ya Moscow tangu kuongezeka kwa mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine mnamo mwaka 2022. Hatua hizo za vikwazo vya Japani zinalenga mauzo ya nje ya bidhaa na magari ya teknolojia ya juu pamoja na uagizaji wa nishati kutoka nje. Kwa ujumla, vikwazo vya Tokyo dhidi ya Urusi vinakadiriwa kuathiri zaidi ya watu 1,000 na zaidi ya vyombo 150 kutoka Urusi. Aidha, Tokyo ilitia muhuri mkataba wa usalama wa miaka 10 na Ukraine mwezi Juni na kuahidi kutoa msaada wa dola bilioni 4.5 kwa Kiev mwaka huu. Aidha, Tokyo ilitia muhuri mkataba wa usalama wa miaka 10 na Ukraine mwezi Juni na kuahidi kutoa msaada wa dola bilioni 4.5 kwa Kiev mwaka huu. Japani pia imesema itaipatia Kiev vifaa visivyoweza kuua na kutoa msaada katika kuwatibu raia wa Ukraine waliojeruhiwa. Urusi imelaani vikwazo haramu vinavyohusiana na Ukraine vilivyowekwa na nchi za Magharibi pamoja na washirika wake. Akizungumzia vikwazo vilivyoletwa na Tokyo mwezi Aprili, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa Japan ilikuwa imechukua msimamo usio wa kirafiki dhidi ya Moscow wa kuegemea upande wa Magharibi kabisa. Mnamo Mei mwaka 2022, muda mfupi baada ya Tokyo kuanzisha vikwazo vya kwanza, Urusi ilitangaza marufuku ya kuingia kwa Wajapani 63 akiwemo Waziri Mkuu Fumio Kishida na wawakilishi wa serikali. Miezi miwili baadaye, wabunge 384 wa Baraza la Wawakilishi la Japan waliongezwa kwenye orodha hiyo ya watu ambao hawatakiwi kuingia nchini Urusi. Zaidi ya hayo, Moscow imemaliza mazungumzo yote juu ya uwezekano wa mkataba wa amani na Japan, na jozi hizo hazijawahi kusaini makubaliano baada ya vita vya pili vya dunia. Urusi pia imefuta makubaliano ambayo yaliruhusu raia wa Japan kutembelea visiwa vya Kuril bila visa. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.